Msemaji wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika Haji Manara ameibuka upya na kuomba radhi kwa mara ya pili, na hii ikiwa ni mara baada ya yeye kupigwa faini na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kupitia kamati ya maadili kwa kufungiwa miaka 2 na kupigwa faini ya shilingi milioni 20. Na mara hii ameibuka na kuomba radhi kwa waziri mwenye dhamana ya wizara hiyo na kutokana na kile ambacho alikisema kwenye presi yake mara baada ya hukumu ile. Presi hiyo ambayo Haji Manara aliibuka na kueleza kinagaubaga, akieleza A to Z yaliyotokea kunako fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports kati ya Yanga dhidi ya Coastal Union, na akielekeza tuhuma zake nyingi kunako rais wa mpira wa miguu Tanzania Wallace Karia, lakini akitaja mashahidi wake kuhusiana na swala hilo kuwa ni waziri, lakini pia akiwataja wakuu wengine wa mikoa na viongozi mbalimbali wa kiserikali. Sasa Haji Manara ameibuka tena na kuomba radhi.
Siku kadhaa zilizopita nilitoa kauli ambayo haikuwa nzuri kwa waziri wetu mwenye dhamana ya michezo Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa. Nakiri kukosea, naomba radhi kwake binafsi, naomba radhi kwa Wizara ya Michezo pamoja na serikali kwa ujumla. Nilikosea na nakiri makosa, naomba msamaha kwa waziri wetu Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa. Asante. Siku kadhaa zilizopita nilitoa kauli ambayo haikuwa nzuri kwa waziri wetu mwenye dhamana ya michezo Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa. Nakiri kukosea, naomba radhi kwake binafsi, naomba radhi kwa Wizara ya Michezo pamoja na serikali kwa ujumla. Nilikosea na nakiri makosa, naomba msamaha kwa waziri wetu Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa. Asante. Siku kadhaa zilizopita nilitoa kauli ambayo haikuwa nzuri kwa waziri wetu mwenye dhamana ya michezo Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa. Nakiri kukosea, naomba radhi kwake binafsi, naomba radhi kwa Wizara ya Michezo pamoja na serikali kwa ujumla. Nilikosea na nakiri makosa, naomba msamaha kwa waziri wetu Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa. Asante.
Unfair. Bahati mbaya sana, rafiki yangu kakaangu waziri itakuwa walimpotosha. Sasa mimi namfahamu waziri yule kijana, akaambiwa habari ambazo hazijapata ukweli, na bahati mbaya kwake hakutaka kutafiti. Alisikiliza one side, akanirarua pale kwenye tuzo za NBC kiasi ambacho mimi nilikuwa nimekaa nyumbani tu namsikiliza waziri akitoa maelekezo ya adhabu za kupewa bila hata kufanya utafiti. Asingefanya utafiti kwangu wala kwa watu wa Yanga, angeuliza viongozi wenzie what is happened kabla kunihukumu vile au kutoa maelekezo ya hukumu. Binadamu naye binadamu, bahati mbaya, mimi nasema ndio maana tumeona bahati mbaya. Siamini kwamba akiupata ukweli wote atakubali tena hili jambo. Waziri wa serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu hawezi kukubali kuona mwanamichezo au mdau wa michezo anaonewa. Na katika hili tumuombe waziri, haya ya nyuma yashapita, lakini waziri ameapa kutetea na kuilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naamini kiapo kile kitamsukuma kwenda kutetea sheria na kanuni zinazosimamia michezo kwa kuhakikisha kwamba sio tu adhabu ile, Adhabu zote zilizotolewa na kamati ya maadili, as long as kanuni zilikuwa hazijasajiliwa, ni batili. Hakuna justification kwenye sheria za nchi, hakuna kupindapinda. Tusiwape mamlaka watu ambao hawana. Ni sheria ya nchi zinapitishwa na bunge, mabibi na mabwana, hazipitishwi na mimi. Na wasitumie mwamvuli serikali isiingilie mambo ya mpira. FIFA hawasemi hivyo kwa kila jambo, na ndio maana kuna watu walipelekwa magerezani wamekula hela ya mpira. Kuna watu walishtakiwa mahakama za kawaida wamekula hela za mpira. Sheria haisemi hivyo, wasitafute kuiconnect na maelekezo ya FIFA watu wetu wakaogopa. Hapana, hapana. Katiba inatakiwa isajiliwe, kanuni zinatakiwa zisajiliwe, period. Wanasheria wetu hawa vijana hawa wanasoma vizuri. Mimi nimeshangaa walivyoniambia, shekhe, achana na kesi kwanza, hizi kanuni hazijasajiliwa, hawana hata haki ya kukaa. Mnapewa vyeo hivi vikubwa, lakini mnadhani mtakaa navyo milele. Mnasahau kujikumbusha wenzenu waliokuwepo kabla yenu waliishia wapi. Dhuluma hizi jamani, ndugu zangu na nyinyi vijana, kuna siku mtashika madaraka, sio tu kwenye mpira, kwenye corporate, serikalini na kwenye taasisi nyingine. Usikae kwenye kiti kwa nia ya kudhulumu watu, italipa, yaani haitaisha. Chunguzeni wengi viongozi, iwe ya kisiasa, iwe ya mpira, iwe hata katika ofisi binafsi, waliojaribu kudhulumu nafsi za watu, mwisho wake ulikuwaje? Unaenda kudhulumu mpaka unasingizia mabomu. Nini? Mabomu. Okay. Toka nchi imepata uhuru, mtu binafsi, sijui hata kama klabu ishawahi, mimi ndio binadamu aliyopigwa faini kubwa zaidi kupita mtu yote kwenye mpira. Yaani ina maana mimi ndio mtu niliyokosea zaidi kuliko Watanzania wote kwenye mpira. Tufanye ndio, yaani mimi ndio kubwa la maadui Amri Shpul. Hawa watu hawapi hawa?